Kwenda chuo kikuu ni wakati wa kufurahisha sana katika maisha ya mtu yeyote, hasa ikiwa umechaguliwa kusoma nje ya nchi au hata ndani ya nchi vile vile. Elimu ya chuo kikuu katika wasifu wako ama CV huonekana vizuri na pengine kuwavutia hata waajiri na inaweza kukusaidia kupata kazi. Haijalishi uko wapi ulimwenguni au unatoka nchi gani. Kila wakati unapochagua chuo cha kusoma huwa kuna ushindani wa kupata nafasi, hasa katika vyuo vile ambavyo huonekana bora zaidi kuliko vyuo vingine. Huwezi kupinga kwamba wanafunzi hujisikia fahari kusoma katika vyuo vikuu vilivyo bora zaidi duniani, na muda mwingine huwa kuna matabaka kati ya wanafunzi kulingana na vyuo walivyosoma. Ni jambo la kawaida kuliona hili. Katika ulimwengu huu ambao una watu wengi wenye maarifa na akili nyingi, hakika nafasi za kusoma na kukubaliwa katika vyuo vikubwa tena bora duniani ni finyu sana. Kama wewe ni mpenzi wa kwenda kusoma nchi za nje na unatamani kusajiliwa na vyuo vikubwa na bora duniani, basi leo nitakujuza vyuo hivi kutoka nchi mbalimbali vinavyofanya vizuri na kuonekana bora zaidi duniani. Ingawa vyuo hivi vinaweza kuonekana kama ni vigumu kuingia, haijalishi, kwani kuna wanafunzi wengi tu waliosajiliwa katika vyuo hivi, na pengine labda wengi pia wanatoka hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, waliosoma au wanasoma katika vyuo hivi. Juhudi na malengo chanya ndio vitakavyokuweka katika nafasi nzuri kama ilivyo kwa wengine ambao walifanikiwa au wamefanikiwa kuingia katika vyuo hivi. Haina haja ya kutishika na kukata tamaa ya kuomba nafasi katika vyuo hivi. Hivyo basi, makala hii kwa leo inakujuza kuhusu vyuo bora na vinavyoonekana ni vigumu zaidi kusajiliwa au kupata nafasi, kwa kuzingatia tafiti, takwimu na machapisho yanayofanywa na Quacquarelli Symonds pamoja na Times Higher Education kwa kila mwaka kuhusiana na viwango vya ubora wa taasisi mbalimbali za elimu za juu duniani na ugumu wa kusajiliwa katika vyuo hivyo. Machapisho, takwimu na nafasi husika ya chuo zinatolewa na QS. Kabla ya yote hupokea kibali cha kuthibitishwa kutoka kwa International Ranking Expert Group, yani IREG. Basi twende pamoja ili kuvijua vyuo hivi bora na vigumu sana kwa wanafunzi kusajiliwa au kukubalika. 1. Chuo Kikuu cha Harvard, Marekani. Chuo Kikuu cha Harvard kilianzishwa mwaka 1636. Ni chuo kikuu kikongwe zaidi nchini Marekani na moja ya vyuo vikuu vinavyoheshimiwa zaidi duniani. Kina kiwango cha kukubalika cha 5% tu. Hakika ni asilimia ndogo mno. Hii inamaanisha ushindani ni mkubwa sana na lazima uwe na akili nyingi, kama rejesta za mtaani zinavyosema, lazima uwe kichwa kweli kweli. Alama za SAT ni 1430 kwa kiwango cha chini, huku alama 1600 zikiwa kiwango cha juu. Kupata nafasi katika chuo hiki ni jambo finyu sana. Marais 7 wa Marekani wamepita Harvard, hivyo kuzidi kukifanya chuo hiki kuonekana na hadhi ya juu zaidi. Kwa ufaulu wa GPA unahitaji kuwa na GPA 4.18 kwenda juu. Kwa lugha nyingine, utahitaji karibu A+ za moja kwa moja katika semista zako zote ili kushindana na waombaji wengine. Chumba na gharama zingine za boarding ukijumlisha na ada zinginezo huleta bei ya ada ambayo inafikia jumla ya dola 74,524 ambazo ni takriban shilingi milioni 171.9. Mara nyingi ada hubadilika badilika karibu kila mwaka punde tu muhula wa masomo unapoanza. Kwa ufahamu zaidi, unaweza kujiuliza nini maana na jaribio la SAT. Inamaanisha nini? Kwa ufupi, SAT kwa kirefu kimaanisha Scholastic Assessment Test. Inaundwa kwa sehemu kuu mbili ambazo ni Evidence Based Reading and Writing EBRW, ambayo kwa kawaida hujulikana kama sehemu ya jaribio la Kiingereza. Hapa utakutana na jaribio la kusoma, kuandika na lugha yenyewe ikiwemo insha, na sehemu ya pili ni hisabati. Na vyuo vingi duniani vina kiwango chao cha alama ya SAT. Kadri ya ubora wa chuo husika ndivyo alama za SAT zinavyozidi kupanda juu zaidi. 2. Chuo Kikuu cha Stanford, Marekani. Chuo hiki kina zaidi ya umri wa miaka 100. Chuo cha Stanford kimeorodheshwa mara kwa mara katika vyuo vikuu 10 bora ulimwenguni.
Kwa miaka 5 iliyopita, taasisi kubwa zinazotoa takwimu za ubora wa nafasi za vyuo duniani, Times Higher Education, QS na Shanghai, vimekiweka chuo hiki ndani ya taasisi 5 bora za elimu ya juu duniani. Kiwango cha kukubalika ni 5%. Ni ngumu sana kuingia chuo hiki. Matokeo ya kitaaluma yaliyo bora angalau GPA ya 3.96 hadi 4 ni muhimu katika chuo hiki. Ada ya muhula wa mwaka 2021 imetajwa kufikia dola za Kimarekani 55,473 ambazo ni takriban shilingi milioni 127.97. Tatu, Taasisi ya Teknolojia ya Massachusetts, MIT, Marekani. Kiwango cha kuchaguliwa na kiwango cha kukubalika katika taasisi hii ya MIT ni 7% tu. Nusu ya waombaji waliokubaliwa katika taasisi hii ya Massachusetts wana alama za SAT kati ya 1510 na 1580. Kwa ufaulu wa GPA unahitaji kuwa na GPA 4.17 kwenda juu. Kwa lugha nyingine utahitaji karibu A+ za moja kwa moja katika semesta zako zote ili kushindana na waombaji wengine. Ada ya muhula katika chuo kikuu cha MIT mwaka 2021-2022 ni dola za Kimarekani 58,878 ambazo ni sawa na shilingi milioni 128.9 za Tanzania. 4. Chuo kikuu cha London UCL, Uingereza. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1826. Chuo kikuu cha London UCL ni chuo kikuu cha utafiti wa umma huko London nchini Uingereza. Chuo hiki kikuu bora na kigumu kuingia kinahusishwa na kimetoa washindi 29 wa tuzo za Nobel. Chuo hiki kina wastani wa 7% za kukubali maombi ya wanafunzi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni kutoka United Canadian and American States UCAS, chuo hiki kilikuwa na maombi ya wanafunzi 42,540. Kati ya hao 5,490 walifanikiwa kujiunga na chuo hiki. Hii inatoa uwiano wa 7% tu. Mahitaji ya kuingia katika chuo hiki ni alama za SAT 1490 na kuendelea. 5. Taasisi ya Teknolojia ya California, Caltech, Marekani. Kwa maneno rahisi, max 1530 za SAT zinakuweka chini ya wastani, wakati max 1570 zitakusogeza hadi juu ya wastani. Ni chuo bora nchini Marekani na kinatajwa pia kama chuo kizuri, kikishika nafasi za juu kabisa ulimwenguni. Wastani wa GPA ni 3.9 hadi 4.19. Uwezekano wa kukubaliwa katika chuo hiki ni 10.6% tu. Hii inaonyesha kwamba kama mwanafunzi basi unahitaji matokeo mazuri kuwapiku wenzako. 6. Imperial College London, ICL, Uingereza. Kikiwa kimeanzishwa mwaka 1907, Imperial College ni moja ya chuo kikubwa na bora duniani. Chuo cha Imperial London ni maarufu sana kwa programu zake za sayansi, uhandisi, dawa na biashara. Asilimia za mwanafunzi kukubalika katika chuo hiki ni 14 tu, hivyo kukifanya chuo hiki kuwa moja ya vyuo vyenye ushindani sana duniani. Wastani wa GPA ni 3.7 kwenda juu na alama za SAT kufika hadi 1200. Ada kwa shahada huwa hadi kiasi cha shilingi milioni 95 na ada ya astashahada kufika hadi milioni 110.8. 7. Chuo Kikuu cha Oxford, Uingereza. Chuo Kikuu cha Oxford ndicho chuo kikuu kikongwe zaidi duniani na kwa kweli ni cha zamani sana, hivi kwamba tarehe ya kuanzisha kwake haijulikani, ingawa inadhaniwa kuwa ufundishaji ulifanyika mapema kama karne ya 11 hivi. Kuna wanafunzi 22,000 katika chuo hiki kwa ujumla. Karibu nusu yao wanachukua shahada mbalimbali, wakati 40% ya wanafunzi katika chuo hiki wametoka katika nchi tofauti tofauti. Ni chuo bora kikishika nafasi ya kwanza nchini Uingereza katika ufundishaji na nafasi ya pili katika utafiti, yani research. Kupata nafasi katika chuo hiki unahitaji marks za juu. Pia kama ilivyo kwa vyuo vingine, kinabeba 17.5% za uwezekano kukubaliwa kujiunga. Unahitaji marks 1470 za majaribio ya SAT na angalau wastani wa GPA ya 3.5 kwenda juu.
Kwa wanafunzi wa kimataifa, bei za ada ni za juu kabisa, kuanzia karibu dola za Kimarekani 37,650 ambazo ni takriban shilingi milioni 86.8 hadi dola 65,760 ambazo ni takriban shilingi milioni 151.7 kulingana na programu iliyochaguliwa. 8. Chuo Kikuu cha Cambridge, Uingereza. Kilianzishwa mnamo mwaka 1209. Cambridge ni chuo kikuu cha pili kwa ukongwe ulimwenguni kilichopo Uingereza, pia ni cha pili kwa ubora nchini humo baada ya chuo kikuu cha Oxford. Kwa njia nyingi, Cambridge kinaonekana kama ni mama wa vyuo vikuu vyote, kwani ni mahali ambapo John Harvard alipata elimu yake kabla ya baadaye kuanzisha chuo ambacho kilibeba jina lake, yaani chuo kikuu cha Harvard kilichopo Marekani, ambacho pia ni mfano bora wa kuigwa huko nchini Marekani. Katika mwaka wa hivi majuzi wa maombi, zaidi ya watu 17,000 waliomba kusoma katika chuo cha Cambridge. Ni watu 3497 pekee waliokubaliwa. Hicho ni kiwango cha kukubalika cha asilimia 21 tu, ambacho kinamaanisha ni mtu mmoja tu kati ya waombaji watano hupata nafasi katika chuo hiki. Ufaulu wa majaribio ya SAT ni wastani wa max 1460 hadi 1500. 9. ETH Zurich, taasisi ya teknolojia ya shirikisho la Uswisi, yani Switzerland. ETH Zurich ni chuo kikuu cha utafiti wa umma katika jiji la Zurich lililopo Uswisi. Kilianzishwa na serikali ya shirikisho la Uswisi mnamo mwaka 1854 na dhamira iliyotamkwa ya kuelimisha wahandisi na wanasayansi. Shule hiyo inazingatia sana sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Chuo hiki kina asilimia 27 ya uwezekano wa kukubali maombi ya wanafunzi mbalimbali. Asilimia hizi bado ni chache sana na zinaonyesha ushindani mkubwa. Chuo hiki kinashika nafasi ya kwanza nchini Uswisi kama chuo bora zaidi na ulimwenguni kikiwekwa katika nafasi ya 8 kwa ubora wake wa elimu. Na 10, Chuo Kikuu cha Chicago. Chuo Kikuu cha Chicago ni chuo kikuu cha utafiti cha kibinafsi kilichopo Chicago, Illinois nchini Marekani. Kilianzishwa mnamo mwaka 1890. Kampasi yake kuu ipo katika kitongoji cha Hyde Park cha huko Chicago. Chuo Kikuu cha Chicago kimeorodheshwa katika vyuo vikuu bora zaidi ulimwenguni na moja ya chuo bora zaidi nchini Marekani, kikifukuzana na chuo cha Yale na chuo kikuu cha Columbia vilivyopo huko Marekani, ambavyo pia ni moto wa kuotea mbali. Chuo hiki kikiwa na uchaguzi wa asilimia 7 kwa wanafunzi. Chuo hiki kina uchaguzi wa asilimia 7 tu kwa wanafunzi. Kati ya wanafunzi 10 ni mmoja au wawili pekee wanaoweza kupita na kuchaguliwa katika chuo hiki. Ada yake inafika hadi dola za Kimarekani 60,963 ambazo ni sawa na shilingi milioni 140.6 za Kitanzania. Hakika taasisi hizi ni mfano bora na zinatoa elimu yenye viwango vya juu zaidi. Haimaanishi kwamba hakuna vyuo vingine bora vinavyotoa elimu nzuri, lakini vyuo hivi vilivyotajwa vinawekwa katika nafasi ya juu zaidi na kuvishinda vyuo vingi vingine. Kwa mfano, kama ilivyo kwa Tanzania, huwezi kuviacha kuvitaja vyuo vikuu vikubwa vinavyoonekana bora katika utoaji wa elimu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDSM, Chuo Kikuu cha Mzumbe, SUA, St. Augustine University, Tumaini na vingine. Hii haimaanishi kwamba hakuna mfululizo wa vyuo vingine vizuri na vyenye mashiko ya juu kabisa. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Natumai kuwa makala hii imekujuza na kukuelimisha na pengine kukusaidia kujua vyuo bora na vigezo vyake. Basi usisahau kuachia komenti yako hapo chini na subscribe hapa SnS ili kupata makala nyingi zenye kuelimisha kama hii.